Nataka nikuambie kuna kitu amazing sana ambacho nimekuletea ukiwa kama mtazamaji wa Kakwale TV, lakini zaidi ni kwamba ukiwa kama ni mtazamaji au ukiwa kama mwanafamilia wa Kakwale TV ambaye unatufuatilia kila siku, lakini sio kila siku tu, kila mwezi na kila mwaka. Leo hii niko Jegon Amazing Press. Ni nini ambacho kimenileta Jegon Amazing hapa? Nataka uambatane nami hatua kwa hatua tukajue ni nini ambacho kiko Jegon Amazing. Hebu twende tukajue ni nini ambacho kimetuleta kama Kakwale TV hapa, na tumetia team. Ni bonge ya surprise na kwenda kukuletea ambayo wewe mwenyewe naamini ukisikiza utashangaa sana. Hebu twende tukajue ni kitu gani ambacho leo hii tumekuletea. Twende. Usi haya sasa. Bwana, nilikwambia mambo ndo haya, mambo yamenoga, mambo mtabire mtabire. Kameramani wangu Richard. Bwana, nilikwambia kwamba leo tuko na mmoja kati ya surprise ambazo tutakuletea ambazo zitakuwa zinafungua wiki au zinafunga wiki kwa kipande hiki hapa cha Sumbawanga mjini, tukiwa katika ukumbi wa Jegon Amazing Press. Bwana, niko na msanii. Najua mwenyewe atakuwa anashangaa kwamba kwa nini nimejua yuko hapa. Labda tumuulize, wewe bwana, ulijua kwamba vile kuja hapa?
Sasa yani sijajua kabisa yani.
Sasa wewe ulivyoniona unataka kufanya nini? Maana kama unataka kuinuka hivi.
Nimepigwa kwanza na bungwazi kwamba imekuwaje hawa wazee vipi?
Nilikwambia kwamba tutakufanyia bonge ya surprise, na hapa niko na mmoja kati ya watu ambao ilitakiwa nikufanyie surprise. Ni muda mrefu hatujaonana, lakini leo hii niko na Dranko, msanii wa Bongo Flava mkoa huu wa Rukwa. Kaka Dranko, vipi kwanza?
Fresh brother, habari?
Uko poa?
Niko poa hizi.
Kuna taarifa sisi tumezisikia, sasa hatujui kama ni kweli au sio kweli kwamba wewe umefanya kazi na Mafeeling, na ndio kubwa lililonileta hapa. Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli nimefanya na Mafeeling, pro mkubwa Tanzania hapa. Nadhani ukisema Mafeeling, yani mtu yote ambaye yupo kwenye industry ya muziki hamna ambaye amfahamu. Sure nimefanya kwake.
Okay. Tunamjua Mafeeling ni mtu ambaye yupo ngazi za juu, lakini na tukikuona na wewe mwenyewe kaka yetu hapa kidogo, hatuwezi kusema upo ngazi za chini, hapana, ila kumfikia Mafeeling, mimi mwenyewe kwenda kumfikia yule jamaa kwa kweli ni changamoto, kwa sababu ni mtu ambaye unaona yuko viral sana na vitu vingine. Nataka utuambie, hebu tupe process mpaka ukaenda ukamfikia Mafeeling na mkafanya naye kazi kwa ufupi, kwa sababu hii tumekushtukiza tu kwamba njoo tufanye tu, kwamba tumekushtukiza tumekuta uko na starehe zako, lakini kubwa lililotuleta ni la Mafeeling. Hebu tuambie ni kipi ambacho kilifanya kwanza wewe ukamtafuta Mafeeling na ulitumia muda gani mpaka kumpata mpaka akaichukua project yako na yeye akaifanyia kazi?
Kwanza kabisa kama mtu unafanya industry ya muziki, mtu kama unaupenda muziki, lazima upambanie, lazima uweke juhudi kwenye hicho kitu unachokipenda. Ya, kwa sababu mimi muziki ndio kitu ambacho nakipenda, napenda kukifanya. Ili nibidi nitafute producer mkubwa kama yule mwenye uwezo wa kufanya ninachokipenda. Kwa hiyo prosesi za kumtafuta zikaanza. Nadhani nikafanikiwa kupata namba yake. Nadhani nilikuwa ni kwenye, kuna jamaa wangu fulani yuko Dar es Salaam pale, msanii anaitwa Soul Music, yuko pale Dar. Jamaa wangu sana kama amenisaidia pale kupata namba yake, tukazungumza, afu mwamba hana shida. Baada tu ya kuzungumza naye tu anambia basi hivi ni hivi hivi na hivi, basi fanya hivi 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 na hivi. Kwa mimi nika nanili, kwa sababu vocals zilikuwepo, nilichokifanya nikatuma tu vocal, yeye akatengeneza nini beat na kuirekebisha kufanya mixing. Basi ngoma ikawa imekaa poa, pamoja na kusema bora Tingo yupo na akina Alikiba, akina nani huko, akina Dayo sijui, yani hivyo hizo huko huko, lakini bado akanisamini na mimi huku akanifanyia kitu kama hivyo, kikawa kiko vizuri.
Tutakao tuambie hizo vocal ulirekodia Sumbawanga au ulienda kukarekodia
Hizo vocal nilirekodia Sumbawanga hapa.
producer nani?
Hapa Sumbawanga hizo vocal nilirekodia kwa producer anaitwa Willow B.
Wirobi.
Yeah.
Labda baada ya Wirobi kusikia unaichukua hiyo kazi unaipeleka kwa mtu anaitwa Mafeeling, yani Wirobi alilipokeaje?
Mimi naweza nikasema kwamba Willow B kwa hapa Swax kwa Sumbawanga hii, Willow B ni producer ambaye anajua, yuko vizuri. Siwezi nikazungumza kitu chochote kuhusu yeye, na hata nilivyokuwa nachukua zile vocal nilimshirikisha kwa sababu yeye ndo aliniingizia kwenye ile nani yake. Kwa hiyo nikamshirikisha kwamba bwana nataka nini 1 2 3 hapa, akamwambia haina shida mzee baba, hivi ni hivi fresh. Hapo yuko busy sana Willow B.
Kwa ukaichukua ukapeleka kwa Mafeeling, na baada ya Mafeeling kupokea ile vocal hakutoa changamoto yoyote kwamba bana hii vocal labda ina shida na vitu vingine?
Unajua Unajua bana, hivi vitu kwa kweli, hivi vitu kama yani akusema kwamba hii ina changamoto, labda changamoto yoyote kwamba hii sio mzuri, hii sijui nini, hapana. Alifanya kile kitu ambacho mimi na yeye tulikuwa tumeongea. Nadhani kama ingekuwa ni sio nzuri asingeweza kufanya, kwa sababu yule ni producer mkubwa, unajua. Yaani ni producer mkubwa kiasi kwamba akisema afanye kitu cha kijinga kinaweza kikamshushia brand, si unaelewa? Kwa kama ingekuwa ni mbaya asingeweza kukubali kunifanyia kulingana na level yangu mimi ambayo niko na level yake ni vitu vitu tofauti. So baada ya kuona kwamba ni kitu kizuri, nikaona okay, bwana mimi nifanye kwa uwezo wangu hapa.
Na wewe kama Dranko una uhakika gani kwamba Mafeeling mwenyewe ndio alishika muziki wako akautengeneza akapiga beat? Tunajua zile ni studio kubwa zina vijana wengi tofauti tofauti, lakini nataka utupe uhakika angalau kwamba una uhakika asilimia ngapi za kwamba Mafeeling mwenyewe ndio aliyetengeneza hiyo project.
Bana, Mafilingi alitengeneza hiyo project. Yaani hamna mtu aliyeshika, kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa saa 4 alikuwa ananitumia nanili video kwenye WhatsApp namna anavyofanya yeye mwenyewe. Anatumia kwenye WhatsApp, poa mdogo wangu hapa naendelea, niko 1 2 3 hapa naendelea, niko vipi, unasikiaje hapa fresh. Akamaliza. Kwa hiyo hajashika mtu mwingine yoyote. Kaifanya yeye kwa ukubwa wake ule, kafanya yeye mwenyewe, hamna mtu mwingine aliyeshika pale. Mzee, yani kazi ni pure ile.
Okay. Okay. Bwana, na kazi yenyewe ambayo imefanywa na producer Mafeeling ni hiyo ambayo inasikika kwa chini kama backing vocal yake ndio hiyo ya chini kabisa inasikika, na tutapata wasaa pia mwishoni mwa interview tutaiplay isikike kwa sauti nzuri sana, angalau hata vocal mbili tatu uzisikize uone kile kitu ambacho Mafeeling alikifanya na alifanya kwa ajili ya msanii wetu kaka yetu Dranko. Sasa tunataka utuambie labda kwa uchache sana, labda mpaka sasa hivi ngoma aliyoifanya Mafeeling, wewe kama Dranko una mpango nayo gani?
Kwa sababu cha kwanza mpango wangu mkubwa mpaka kufika kwake ni kusogea mbele, hususa kwa mziki wa kizazi kipya kwa sisi, hususa kwa Rukwa, sisi wasanii ambao tupo Rukwa, ni kusogeza mbele nini sanaa yetu ya Rukwa. Kwa hiyo mpango wangu mkubwa ni kuifanya kwa ukubwa kama ilivyofanywa kwa ukubwa, kwa maana ya kwamba hata video yake inatakiwa iwe kubwa, iende mbele huko kwenye hizo media kubwa na hizi media zingine za huku kwetu, basi yani isogee, yani isogee sehemu. Mimi naamini kabisa kabisa, naamini kabisa itaenda, itasogea.
Sasa hivi unajisikiaje?
Fresh tu bro, yani ni fresh sana, najisikia fresh, najisikia kwamba okay, kumbe kila kitu ukiweka juhudi, ukiweka nia kinawezekana tu. Ni vile tu ambavyo umejiambia kwamba mimi sijui nini nini, lakini kama kila kitu utakiwekea nia, ukaweka juhudi, kila kitu kinawezekana, kila kitu kinapatikana. Yani hamna mtu ambaye huwezi ukamfikia kama ukiweka juhudi. Yani mtu yeyote unamfikia.
Okay. Tunataka tufahamu labda project ya kutoka kwa Wirobi ikarekodiwa sauti ikasafiri mpaka Dar es Salaam kwenda kwa Mafeeling, afu baadaye ikarudi. Project yote kiujumla imegharamia pesa kiasi gani?
Amani brother. Hela kama nilivyokuambia kwamba ukitaka kufanya kitu kizuri lazima uinvest, yani lazima uwekeze pesa. Na hususa muziki wa sasa hivi sio kama ule muziki wa zamani, wasanii wako wawili, wako watatu, au sijui TMK TikTok sijui nini nani au nani. Basi muziki wa sasa hivi mzee unahitaji uwekeze pesa.
Hali vitu vikubwa, lakini kuna swali dogo sana nataka kumuuliza kabla sijahitimisha interview yangu. Wasanii wengi, Dranko, vipi tena umeanza nini? Okay, umeona ni vitu ambavyo amevifanya Dranko mwenyewe. Tunaomba ustopishe huo muziki baba, tunausikiza. Amefanya Dranko mwenyewe, lakini nataka nikwambie kuna swali nataka kumuuliza Dranko hapa hapa tupate majibu. Wasanii wengi wanachora tattoo zina maana. Sasa Dranko hapa amechora tattoo. Na mimi nikiwa yani tunafanya interview lakini namuona, naona mbona hichi sikielewi hichi, yani sijui ni kitu gani. Dranko, hichi ni nini?
Bana, hii ni tattoo.
Aina ya nini?
Hii ni tattoo, ni jogoo. Unamfahamu mnyama jogoo?
Ah, jogoo namjua, jogoo namjua. Hata pale kwangu nimefuga wako wawili.
Sasa maana ya jogoo kitu unajua hata pale mtaani kwenu pale. Yaani kwa mfano akiwika, hata kama akiwa yuko sehemu gani, unajua.
Yaani sio kusema mtaani tu. Pale kwangu mimi nina jogoo. Napowika mimi ndo ananiamsha. Yule jogoo saa 12 anawika na ananiamsha mimi naamkaga. Sina, yani jogoo wangu ndio kengele yangu. Kwa hiyo wewe ni jogoo.
Yaani mimi nikiwa na maana kwamba ni mnyama mdogo lakini hamna mtu mwenyewe amfahamu.
Jogoo.
Yani ni ndege.
Kwa wewe ni mnyama mdogo?
Hamna mtu ambaye amfahamu. Yaani popote tu pale akiwika, yani hata kama amewika unajua huyu ni jogoo.
Bwana huyu anaitwa Dranko, mimi nampa jina jingine anaitwa Jogoo. Dranko Jogoo, Dranko Jogoo. Kwa hiyo nyinyi ambao mnasema Dranko tu weka na Dranko Jogoo. Dranko, kwa kumalizia, Kila mtu katika maisha ana role model wake. Mimi hapa usinione hivi nina role model wangu. Nataka utuambie sasa wewe kama Dranko, role model wako kwenye mambo yako yote unayofanya, hata hivyo ulivyovaa najua kuna mtu ulimuona ndio maana ukavaa. Tuambie role model wako wewe ni nani?
For sure from my heart. Sio mmoja. Mimi wasanii wengi wa Tanzania wameniinspire sana, wa zamani wapya. Lakini sana sana ambaye huwa namfuatilia sana Harmonize sana, Vani sana, yani sana hao yani Konde Boy yani
Konde Boy. Konde Boy, Rayvanny. Kwa sababu wewe Rayvanny si mtoto wa nyumbani.
hiyo sio sababu, lakini vitu wanavyovifanya ni Vani, vitu wanavyovifanya ni vitu vikubwa, sio easy mzee.
Hiyo ni sababu.
Yani kuna vitu ambavyo mimi najifunza kupitia yeye. Hivi unafahamu Vani, kuna vitu mimi najifunza kupitia yeye. Elewa, kuna vitu najifunza.
Lakini pia nikwambie huyu ni Mnyakyusa na Rayvanny ni Mnyakyusa. Kwa hiyo hawa hata wabishane wakatae, hawa ni ndugu. Tuendelee.
Blaza. Ayo mwingine ndo huyo Konde Boy, Jeshi.
Chuma kutoka Mtwara.
Ya kutoka Mtwara.
Bwana, mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini pia tutaka tufahamu Dranko katika mitandao ya kijamii anapatikanaje, alafu baada hapo tumwache aendelee kula bata. Maana hapa bwana mwenzee ameshatoa wimbo na mafilm, sasa hivi nataka anawaza mambo makubwa makubwa tu, hapa tunamsumbua. Blaza, tuambie mitandao ya kijamii unapatikanaje, si tukuache tuondoke.
Blaza. Oya. Sikia, mitandao ya kijamii, I mean hizo digital platform eti.
Hizo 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 hizo.
Ukiingia YouTube Dranko Official, ukiingia Instagram Dranko Official, ukiingia TikTok Dranko Official, and hizi Boomplay, Audiomack na zingine zote zinazohusika na kusambaza muziki Dranko.
Swali la uchokozi, video aliyofanya mafilm na wimbo kwanza unaitwaje, afu na video yake itakuja lini?
Audio au mimi nimefanya audio inaitwa Niamini.
Audio inaitwaje? Video ya Niamini inakuja lini?
Video ya Niamini ndio ipo kwenye process. Kama nimeweza kuwekeza kwenye audio 500,000, imagine video yake ndaiwekezaje bro?
Kwa ipo kwenye process.
Iko kwenye process, ni swala tu la muda. I think kati ya mwezi wa 10 huu hii video inaweza ikatoka nadhani. Video kali, yani kama ilivyo audio na video hivyo hivyo.
Tunaomba tukuache baba, tunaomba tukuache. Asije akataja hela ambazo hatuwezi kuzimudu hapa. Kuna wengine wametoka kwa mguu wamekuja hapa. Kwa hiyo tunaomba tukuache baba. Bwana, mimi naitwa Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV, lakini nyuma ya kamera yuko piga picha wangu anaitwa Richard Mbaramwezi ambaye yeye ndio amefanikisha kioo bomba kabisa kama hiki hapa. Leo hii nilikuwa na Dranko baada ya kuona sasa ameshafanya project pamoja na producer anaitwa Mafeeling. Tukaona sio mbaya tumshtukize, tufanye naye interview, tuzungumze naye, tujue ni nini kilimpelekea, alimpataje pataje Mafeeling mpaka akafanya naye project, na pia project imegharimu gharama kiasi gani na video yake anaiandaje andaje. Mimi naitwa Masanga, kama nilivyokwisha kukuambia, sina mengi ya kuzungumza na wewe, lakini leo nilikuwa na Dranko. Siku nyingine nitakuwa na mwingine. Asante na bye bye.